Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Jambo hili tunapaswa kuweza kusema ili kuweza kukinga maisha ya watu. Wengine wanaojaribu kushinikiza tu kwamba watu wachanjwe wachanjwe, wanasema madhara ni kidogo sana. Yaani kati ya watu milioni 7, 6 ndio walipatikana na madhara. Sasa watu 6 unaona ni kidogo namna gani? Kuna wakina mama 6 ambao walichanjwa chanjo ya Johnson Johnson, damu yao ikakroti ikaganda. Kwa hiyo ikiganda damu unakufa. Lakini mtu anasema madhara ni kidogo sana. Sasa madhara ni kidogo, na wengine wameshachanja, kwa wanataka tuna nyinyi wote mchanjwe, tukifa basi tufe wote. Jambo hilo linakuwa sio jambo jema. Hebu jaribu kusikiliza hii kwa mfano, ni sauti ya Marekani, huyu mtu anaongea.
Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hiyo ambayo ama kwa hakika imegonga vichwa vya habari hapa Marekani. Na tukiwa bado tuko hapa Marekani, baadhi ya majimbo ya nchi hii yanafuata uamuzi uliochukuliwa na nchi nyingine duniani kuzuia kutumia chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Uamuzi huo umechukuliwa kulingana na kanuni za serikali kuu baada ya watu 6 waliopewa chanjo hiyo kukutwa na tatizo la nadra la kuganda kwa damu. Wakati huo huo, nchi kadhaa zimezuia kutumia chanjo nyingine ya AstraZeneca baada ya kuripotiwa kwamba dawa hiyo pia inahusiana na kuganda kwa damu. Mwandishi wa White House Patsy Widakuswara ametuandalia ripoti inayosimuliwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Idara za afya za serikali kuu Marekani zimetoa wito wa kusitisha utumiaji wa chanjo ya kupambana na virusi vya korona kutoka kampuni ya Johnson and Johnson hapo jana Jumanne, baada ya wanawake 6 kupimwa na kugundulika na chembechembe za damu iliyoganda wiki 2 tu baada ya kupewa chanjo hiyo. Wataalamu wanasema damu iliyoganda ilipatikana katika sehemu za ubongo na mwanamke mmoja amefariki. Karibu watu milioni 7 wameshapewa chanjo ya Johnson and Johnson hapa Marekani, na hivyo kufanya hatari yake kuwa ni moja kati ya watu milioni 7 kufuatana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC. White House inasema uamuzi wa kusitishwa umechukuliwa kwa ajili ya tahadhari pekee. Mratibu wa kupambana na janga la virusi vya korona katika White House, Jeff Zients, anasema uamuzi hautaathiri sana juhudi za kutoa chanjo Marekani.
The J&J vaccine makes up less than 5%.
Katika Wamarekani milioni 190 waliopewa chanjo hadi hivi sasa, wale waliopata chanjo ya J&J ni chini ya asilimia 5.
Utawala wa Rais Joe Biden unasema Marekani imepata chanjo za kutosha kutoka Pfizer na Moderna kuwapatia Wamarekani milioni 300 na utaendelea kutoa chanjo milioni 3 kwa siku. Kwa vyovyote vile, kusitishwa kwa utumiaji wa dawa ya Johnson and Johnson kutasababisha wasiwasi miongoni mwa Wamarekani ambao wana hofu ya kupata chanjo. Kufuatana na uchunguzi wa maoni, idadi yao ni karibu asilimia 20 ya wakazi wote. Vile vile itafanya kazi kuwa ngumu kufikia miji ambayo tayari haipati huduma za kutosha. Mkurugenzi wa taasisi ya Berman ya chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani, Jeffrey Kahn, anasema watu wa tabaka la chini ndio wataumia zaidi.
Think about homeless populations where
Fikiria wale watu wasio na
Tayari haipati huduma za kutosha. Mkurugenzi wa taasisi ya Berman ya chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani, Jeffrey Kahn, anasema watu wa tabaka la chini ndio wataumia zaidi.
Think about homeless populations where.
Fikiria wale watu wasio na.
Zitatumwa kwa nchi zingine kama Afrika na kwingine. Ni rahisi wao watumia, sema hizo hatuwezi kuzitumia hizo, lakini basi tutazituma kwingine.
We would provide another 60 million doses of our AstraZeneca vaccine overseas. Remember, this is the vaccine that's not authorized for use in the United States yet, so we're going to be sending it to folks once the FDA's reviewed this and said it's safe.
Milioni 16 kwa ajili ya kupeleka nje ya nchi. Kumbuka wanasema watazituma na USAID Tayari hapa wanasema leo, today over 1 million Johnson and Johnson vaccines from the US to Tanzania arrived.
So we're going to be
To date, the United States government through USAID has committed nearly 17 million in assistance to fight COVID in Tanzania. Sasa kuona akili za watu hapa. Yaani USAID ni shirika la misaada la Marekani, imecommit kutoa kama milioni 17 dola kwa ajili ya kusaidia kupigana na COVID Tanzania, na hivyo tayari wameshaleta kama dozi milioni 1 ya Johnson and Johnson ambao watu wanapigwa afu damu inaganda. Wao hapana, si tunaletewa. Unaweza kuona dunia imekuwa ni ajabu sana, na unashindwa kuwaza kwamba sisi tunawaza namna gani. Yaani kitu hiki hata kinahitaji watu wataalamu wanisaidie kunishauri. Yaani wao wamekataa, wewe unatumiaje? Unawapaje watu wako kutumia vitu ambavyo vinaweza kuangamiza? Tunawazaje sisi wa Afrika? Ni kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama kawaida yetu tutaweza kuendelea kuomba tunaposikia vitu kama hivi. Si hadithi, si ndoto, tayari wameshaleta kweli na zimeshafika, na kwao wamezizuia na zina madhara. Unaona? Kwa hiyo wanasikitika, wanasema hata watu wao sasa, watu milioni 7 ambao wamepata dozi za Johnson Johnson watakuwa wako katika hali ngumu na mawazo na nini. Halafu wao wanatuletea sisi huku milioni 60 watusukumize chanjo za ajabu sana, na tunazipokeaje? Ni mambo ya ajabu sana. Basi pale uliposimama juu, sisi kimbilio letu ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbilio letu ni kwa Bwana, lakini pia jambo kama hili tunatakiwa kukataa, sio tu kusema tunaomba, ni kuomba tu. Sasa kuomba tu, na wewe umesikia, usije na ukajitia kimbelembele, unaenda unatandikwa chanjo alafu unaanza kuongea mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni vizuri tuwaze vizuri. Biblia inasema tumieni akili ipasavyo. Yaani akili zifanye kazi. Yeye anasema hiki chakula kina sumu, lakini mimi najitolea, ninakinunua hicho chakula nikuletee wewe. Hizo ni akili za namna gani? Wao hawawezi kuchanjwa, na maana si ni nguruwe, ni tofauti na wao. Ni kuiombea sana nchi yetu na kuombea sana watawala wetu ili waweze kuwa na maamuzi yaliyo maamuzi ya kibinadamu, maamuzi ya huruma kwa watu wao, maamuzi yaliyo na ushawishi wa kimungu ndani yao. Lakini sisi wenyewe kuweza kufahamu jambo hili ni jambo lisilokuwa jema, ni jambo ambalo ni baya. Tumwombe Mungu tu aweze kuiponya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uingereza wao wameamua kufungua, kuna lockdown, wamefungua kila kitu. Sema Bwana hamna, si tunafungua. Na wamefungua, wanaenda kwenye mipira, wanaenda wanafanya chochote kama kawaida. Na kwa sababu ni taifa lenye nguvu, haiwezi kuonekana kama ni wajinga. Wakati mwaka jana sisi huku rais wetu alisema mimi sifungi hichi, alionekana ni mjinga. Unaona, wao wamefungua, wao sio wajinga. Sisi ndio tunaendelea kujiingiza katika mambo. Ni siku za mwisho, tunahitaji kumwomba Mungu. Mungu atupe ujasiri, Mungu atusaidie, Mungu aiponye dunia na Mungu aponye nchi pia. Paza zako mbele za Bwana, muombe Mungu kwa ajili ya shida hii iweze kuondoka, lakini Mungu awape viongozi wetu macho ya kimungu, macho ya kiroho ambayo wanaweza kuamua maamuzi ambayo ni mazuri. Jambo hili halihitaji hata usomi sana. Kuna mwanasiasa mmoja anawashambulia sana maprofesa. Yaani huyu amekataa kutumia, wewe unatumiaje? Wewe unatumiaje? Sasa mimi situmii, watoto wangu hawanywi dawa, lakini watoto wako wape. Ni kitu cha ajabu sana. Njoo mbele za Mungu, muombe Mungu kwa ajili ya nchi, omba Mungu kwa ajili ya shida hii ili Mungu akapata kuweza kuingilia kati, na hakika Mungu ametusaidia toka mwaka jana. Paza zako mbele za Mungu kwa jina la Yesu, amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako Baba, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Wewe ni Mungu Baba. Tunajua ya kwamba shetani yuko na makusudi mabaya juu ya watu wako. Tunajua ya kwamba adui hafurahii kuweza kuona watu wakisimama namna hii pamoja na kukuabudu wewe. Anatamani kama angeweza kuwafyekelea mbali wote na kuwamaliza. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako sasa, tukimkabidhi Baba wa uweza rais wa nchi yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na washauri wake wote, mfalme wa uweza, tukiwakabidhi mbele zako, ili Mungu ukapate kuweza kuwapa macho ya kimungu, macho ya kiroho, maamuzi yoyote wanayoyatoa wakayatoe sawa sawa na mapenzi yako. Jambo hili ambalo Mungu linaweza kuangamiza watu, linaweza kuwafanya watu waweze kuharibikiwa. Mfalme wa uweza, tunakusihi ukapate kuweza kuwapa neema ya kuweza kuangalia vizuri chochote kile ambacho kinatarajiwa kupokea baada ya kutolewa hizo chanjo. Baba waweza waweze kukivalue kana kukilinganisha na uhai wa mtu hata kama ni mmoja. Ninaomba nguvu zako Bwana, ninaomba uweza wako Jehova katika madhabahu hii, ninaomba msaada wako Bwana ukapate kuweza kuonekana. Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, Baba Mungu usiyebadilika. Kama unaweza ukapiga magoti ni sawa. Baba usiyebadilika, tunakuja kwako, tunaomba neema na uweza wako, tunaomba rehema zako Baba, tunakupigia magoti mfalme wa falme, tunakukimbilia wewe Baba, hatutaaibika milele. Kwa jina la Yesu Kristo, neema yako Baba ikapate kuweza kuonekana. Wanadamu ambao Mungu aweza wamepanga mabaya juu ya wanadamu wengine ambao Mungu uliwaumba kwa mfano na kwa sura yako, makusudio yao hayo mabaya yakapata kushindwa na kuharibika, yakapate kulegea na kutupwa mbali kabisa kwa jina la Yesu. Baba, umesema yule achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Tumesikia Baba waweza sauti yao wenyewe, nchi yao wenyewe ikieleza jinsi ambavyo vaksini hivi ama chanjo hizi zimekuwa na matatizo makubwa. Baba, kwa nini waweze kuzisukumizia for other folks overseas, watupie nje, ambapo Baba kuna wanadamu wanaoishi ambao Baba uweza umesema yeyote anayemwaga damu ya mtu mwingine, yeye naye damu yake itamwagwa na mwingine. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba ule upendo wako Baba kwa wanadamu ambao uliuachilia ndani yao ukapate kuweza kuonekana na kuambatana nao. Angalia Baba hata watawala wetu, angalia rais wa nchi Bwana waweza, angalia washauri wake ambao wanamshauri mfalme akapata kuweza kuangalia haya. Tukawaze Baba sawa sawa na uwezo na ufahamu ulioweza kutupa kwa jina la Yesu Kristo. Iweje kwamba jambo hili ni sumu kwa wengine, sisi kwetu iweze kuwa ni asali. Tunaomba nguvu zako, tunaomba uweza wako Bwana, tunaomba msaada wako ukaingilie kati, mfalme waweza, ukapate kuweza kuiponya nchi, ukapate kuweza kuitetea nchi, ukapate kuweza kututetea Jehova. Tunaomba nguvu zako, tunaomba msaada wako. Rababa sekori ya barabasika urabashanda rabasiri ya barabasika roko shata rabasina rabasika uri ya barabasenta rabaserereka roko posha ria barabasika ria barabasita urababasikuria barabasinda rabasika roko shata roya roko posia rabaserereka roko shanda rabaseri ya barabaseta urababasekuria barabaseanda rabasika urababasendorobosa kiakorobosha reka uria barabasererezeka kuyanda roko posia tarabasiranga kushana urababasengorobosha tarabasirakoya roko potia parabasanda rabasika kushara roko posha narabasererezeka kusharia barabasenda urababaskuria barabasita oria barabasika kushana rabasikia urabasikuria barabasika kushana roko posia ndirebeka roko shanda rabasikuria barabasiraka kushana. Baba, umesema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, aliyemfanya mwanadamu kwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Baba, tunahitaji baraka kwa ajili ya viongozi wetu wa Afrika, tunahitaji uweza wako Bwana, tunahitaji nguvu zako Bwana. Baba waweza, maamuzi kama haya wala hayahitaji profesa, hayahitaji daktari wa falsafa, hayahitaji mtu msomi mwenye digrii ama hana. Baba, ni maamuzi ambayo yanaonekana tu kwamba yanapaswa kuweza kuangaliwa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako Bwana, ninaomba neema yako mfalme aweza, watawala waweza kuwa na huruma juu ya watu wao, wakapate kuweza kuwa na huruma juu ya watu wao, wakapate kuwakinga, wakapate kuwalinda, wakapate kuwatetea katika Mataifa mbalimbali ya Afrika. Baba, tunaomba uweza wako. Baba, tunaomba nguvu zako. Baba, tunaomba msaada wako. Umetupa mali asili ya kutosha, umetupa madini ya kutosha. Kwa nini Bwana tuweze kutegemea fedha kidogo za wanadamu wengine ambao tena hata na wao walizitoa huku huku? Kwa jina la Yesu Kristo, tumeona Bwana ulivyobariki bara la Afrika kwa resources mbalimbali, umebariki hata nchi ya Tanzania kwa resources mbalimbali. Baba, tunaomba mkono wako, tunaomba nguvu zako. Kwa nini watuamlie maamuzi yanayohusu uzima wetu, yanayohusu afya zetu? Kwa nini watu wengine waamue na kushinikiza kwamba ni lazima muweze kuchanjwa? Baba, tunaomba nguvu zako, ingilia kati, mfalme wa uweza, watumwa wako sasa, ukatupe ujasiri, ukatupe mamlaka, ukatupe nguvu, ili Baba tukapate kuweza kunena mambo haya kwa ujasiri. Baba, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba msaada wako, ninaomba rehema zako, ukapate kuweza kujidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo. Shida hii Baba ambayo imekuwepo inayoleta yote haya, tunakusihi Baba ukapate kuweza kuiondoa. Baba, korona ikapate kuweza kutoweka, iachilie dunia hii, iachilie taifa hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba uweza wako, ninaomba msaada wako. Msaada gani ambao tunaletewa wa kuweza kutuangamiza? Msaada gani ambao tunaweza kupokea wa kuweza kuwafanya watu wafe kwa damu zao kuganda? Tunaomba mkono wako wenye nguvu ukapate kuweza kuonekana, kila mmoja akapate kuweza kutumia akili ipasavyo, asiweze kuchukuliwa na upepo ambao Baba unaweza kumfanya akajikuta katika majuto na kuondoka mapema. Na tena Mfalme, ikiwa tunajua kwamba jambo hili linaweza kuangamiza maisha yetu, tukifanya hivyo tunakuwa tunajiua wenyewe na kufanya tuende katika jehanamu ya moto. Baba, tunaomba mkono wako wenye nguvu ukafungue macho ya moja moja, ukaweke ujasiri ndani ya moja moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaombea Baba taifa la Tanzania, tunamwombea Rais Mfalme aweza, maamuzi ambayo wanayafanya wakayaangalie Baba kwa kina, maamuzi ambayo wanayafanya Mfalme aweza wakayaangalie Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako, ukaweke Baba nguvu ndani yake, ukaweke Baba waweza, amepewa kutawala nchi hii, kuwalinda watu wake. Roho Mtakatifu, ninakusihi uwezo wako Bwana, ukapata kuambatana naye, ukapata uweza kuambatana na wasaidizi wake, ukapata kuweza kuambatana na wanaomshauri. Ninaomba msaada wako Bwana, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako Bwana majeshi uliyetupitisha mwaka jana, tunakusihi Baba ukapate kuweza kuonekana, ukatupitishe mwaka huu pia, na mambo haya yasiweze kuangamiza watu, yasiweze kuathiri watu. Tunaomba msaada wako Bwana, ingilia kati mfalme aweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuita Mungu mwenye nguvu, tunakuita Baba wa utukufu, tunakuita Mungu wa rehema. Onekana Baba waweza, iponye dunia, ponya Tanzania Bwana, ponya kila mahali, mfalme waweza. Rikarabasendorobusika yana ora baba basekeria barabasenda rabaseka roshokondia darabaseria rekeria darabaserere sakonderebesa roko potia tarabasenda rabaseka ora baba sekuria barabaseka roko sheketia porobosanda rabaseria ora baba sekuria barabasanda roko shanda rabaseka kushanda oria barabaserere sekeria barabasekanda rokotoya ndorobosa roko shanda rabaseko reko tia parabasenderebesa rakoposha roboria barabasi. Baba, tunaomba uweza wako Baba, tunaomba neema yako Baba, tunaomba imani, tunaomba ujasiri sasa tukatembee katika dunia hii ambayo Baba inatoa maamuzi ya ajabu, maamuzi ya kutisha. Baba, ukapate kuweza kuonekana, utatutetea Bwana, utatusaidia Mfalme, utatulinda Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen, amen. Njoo sasa kinyume kabisa na mipango yote ya mwovu kwamba shetani hana mamlaka, hana uwezo juu ya maisha yetu. Shindana na nguvu zote za giza, roho ya korona ambayo imesimama na hata kusababisha watu waweze kufanya mambo ya ajabu namna hii. Shindana na roho hii na kuiharibu. Shindana na kazi zozote za adui ambazo zinaweza kusababisha watu wengi wakapoteza maisha yao kwa kujiua, pale ambapo watapokea vitu ambavyo vinawaathiri wao wenyewe na wameshasikia, wameshafahamu. Njoo kinyume na mipango yote ya mwovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuja kinyume kabisa na mipango yako shetani, ninakuja kinyume kabisa na nguvu zako zote ibilisi. Ninakemea na kulaani, ninavunja mikakati yote ya kipepo iliyokaliwa na watu katika vyumba vya ndani kujaribu kuangamiza watu wa upande wa pili, kujaribu kuangamiza watu wa dunia nyingine, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea, ninalaani, ninaharibu roho hii mbaya, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hofu yoyote iondoke kwa watu, hofu ya kukataa vitu ambavyo sio vyema iondoke kwa watu. Watu wawe na ujasiri, watu waweze kupinga jambo hili kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa, ninakataa, ninaharibu mipango yako yote kuzimu, huna mamlaka. Ninavunja nguvu zote za giza, ninavunja mipango yote ya kipepo, majeshi ya namna yote ya kuzimu hayana mamlaka. Ninaharibu mipango yako shetani, ninavunja nguvu zako zote za giza, ninaharibu kazi zako zote ibilisi, ninateketeza mipango yako yote kuzimu, mashauri yako yote shetani hayana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mashauri yako yote kuzimu, mipango yote ya kujaribu kuangamiza watu wa Afrika katika jina la Yesu Kristo tunaipinga, tunaikataa, tunaipinga, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Misaada ya namna hii isiyokuwa na maana tunaikataa kwa jina la Yesu, tunakataa, tunapinga kwa jina la Yesu. Nani wewe kuzimu? Nani wewe shetani? Huna mamlaka. Ninasambaratisha nguvu zote za giza, ninasambaratisha mipango yako yote kuzimu, makusudio yako yote uliyokusudia kuathiri watu, kuathiri watu kwa jina la Yesu Kristo, hata kugeuza DNA zao katika jina la Yesu. Tunakataa kazi zako zote, tunapinga mipango yako yote. Pepo, roho ya woga, roho ya hofu iliyowafunika wa Tanzania tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hofu ikaondoke, hofu ikaachilie watu wakapate kuweza kuwa na maamuzi ya kijasiri, maamuzi ya imani katika jina la Yesu. Ninaharibu kazi zako, ninaharibu mipango yako, ninapinga mikakati yako, ninavunja nguvu zako za giza, ninavunja minyororo yako. Huwezi kusimama shetani, huwezi kushindana na mkono wa Bwana. Mipango yako yote imeharibiwa, imeandikwa, kila silaha itakayosimama inuka juu yangu haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na ulimi utakaoinuka katika hukumu nitahukumu kwa mkosa kwa jina la Yesu. Silaha hii ya kuangamiza watu, silaha hii ya chanjo tunaikataa, tunaipinga kwa jina la Yesu Kristo, tunaipinga kwa jina la Yesu Kristo. Pinga silaha hii katika jina la Yesu, haiwezi kufanikiwa, haiwezi kufanikiwa. Hakuna atakayetoa hofu ili akachanjwe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunavunja nguvu zote za giza, tunavunja mipango yako yote kuzimu, tunaharibu mikakati yako yote shetani. Huna mamlaka, huna uwezo, huna nafasi katika jina la Yesu. Tunakemea roho ya hofu, tunakemea roho ya uoga katika jina la Yesu. Tunapinga mipango yako, tunaiharibu, tunaiteketeza, tunaivunja na kuitupa nje kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Njoo mbele za Bwana, mwambie Baba, tunakushukuru kwa sababu umesema mfalme aweza, kwake yeye aketie kwake aketie mahali pasiri, kwake yeye aliye juu. Baba, unasema tauni haitaweza kuikaribia hema yake. Baba, utamlinda aingiapo na atokapo. Na tena umesema Bwana, tutayaona mabaya lakini hayatatupata sisi. Mwambie Baba asante kwa sababu Mungu ataweka ujasiri kwa watu, Mungu ataweka imani kwa watu na watapelekwa kama kondoo. Njoo mbele za Bwana, mwambie Baba, tunakushukuru kwa neema na uweza wako katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya uweza wako. Asante Baba kwa ajili ya nguvu, tukufu na rehema zako. Tunakubariki Baba, tunakuinua mfalme wa uweza. Ulituumba wanadamu kwa mfano na kwa sura yako. Umetupa Baba akili na utashi na hekima ya kupambanua mema na mabaya. Baba, palipo na mabaya tutayakemea na kuyakataa. Baba, tunasema asante kwa sababu uweza wako mfalme utazidi kwa juu yetu, utazidi Baba kuwa pamoja nasi, na Mungu utaweza kutembea pamoja nasi, utatuvusha tena mwaka huu, utatuvusha tukiwa na afya na uzima, wala mambo haya mabaya yaliyokusudiwa juu yetu hayawezi kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusisikie tena simu, baba kazini hapa chanjo zimekuja, nichanjwe nisichanjwe? Tumeshamaliza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.